Iliondolewa kwetu zote, lakini ni wajibu wako, ita mchungaji, mwambie mchungaji, hapa kwa ardhi yetu haitusalishi mazao.
Anaitwa Paul Benaya na kukaribisha katika kipindi cha Sauti ya Rehema kinachokukujia siku ya Wednesday saa 3:30 usiku na mchungaji anayeitwa Paul Benaya, na kanisa letu liko pale Thika katika Kwanguo. Ibada zetu za katikati ya wiki, kunayo maombi inaendelea katikati ya wiki. Wednesday maombi ya kujifunga, ya kufunga na kuomba, na ibada zetu zinaanzia asubuhi saa 3 kuna maombi, alafu tunaingia katika ibada main service saa 4 inaishia saa 6. Karibu tushiriki pamoja, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi ukipendacho cha Unabii wa Neema, mara tena nimekuja kukuletea mfululizo, mfuatilizo wa mahubiri kuhusu ndoto na maono. Na kabla sijafanya lolote liwalo lile, nataka tukaliingie katika neno la maombi ili niweze kukubarikisha, ili tunapoandamana pamoja nawe, neno la rehema, la huruma na la amani likaandamane pamoja nawe. Mfalme Mungu wa mbingu na nchi, nalishukuru jina lako, ninaliabudu sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako na ukuu wako. Asubuhi ya leo na usiku wa sasa, Mungu wangu uhimidiwe kwa sababu ya huu mchana ambao umetupa ili tukaweze kulitafakari, kulinena, kulitumia na kulijua neno lako. Tunapolitumia neno lako kuleta uponyaji kwa familia zetu, kuleta uponyaji kwa maisha yetu, Bwana ukashuke na kibali chako na ukuu wako kwa huyu Bwana ambaye yumo hospitalini kitandani kwa sababu ya magonjwa ambayo haina dawa na ambaye ameandikiwa kifo mpaka na daktari, akielezewa ya kwamba huu ugonjwa haina dawa na huu ugonjwa una tiba. Mfalme wa mbingu na nchi, ni wa sayansi peke yao, ni madaktari peke yao ambao hawana tiba ya huu ugonjwa ambao unamsumbua huu mtazamaji wangu, bali mimi na wewe Mungu tunajua ya kwamba kuna uponyaji wake, na saa hii ninaachilia uponyaji kwake akiwa pale kitandani katika jina la Kristo Yesu. Hata kwa hii kansa ambayo inasemekana imefika stage 4, Bwana ninaiondoa kwa huu mwili wa mtazamaji wangu katika jina la Kristo Yesu, nikinena uponyaji wa saa hii na dakika hii kwa hii ndoa ambayo imesarabatika mpaka huyu mtazamaji wangu hawezi kunitazama kwa amani kwa ajili ya ndoa yake. Mungu wa mbingu na nchi, ndoa yake na inenea urejesho katika jina la Kristo Yesu. Kwa wale ambao wako nyumbani hawana chakula, wamepewa notisi ya kuhama nyumba kwa sababu hawana pesa ya kulipa nyumba, Jehova Mungu wa mbingu na nchi, muujiza wa dakika hii, saa hii ukafanyike kwao katika jina la Kristo Yesu. Hivi kwamba ninapowanenea neno lako, nisinenee watu ambao wako na mashida, nisinenee watu ambao wamesongwa na mawazo, nisinenee wagonjwa. Bwana, nimekuja ili uponyaji upatikane. Napokuwa nikiendelea na huu ujumbe, Bwana anayenitazama awe anaona sura yako, awe anaona ukuu wako, awe anaona uponyaji na urejesho wa nyumba zao. Sante Bwana wa mbingu na nchi, sababu ya wakati na kipindi hiki. Katika Kristo Yesu ninaomba hata na kuamini. Amina. Naendelea na mafundisho yale yale. Ilikuwa ifike mwezi wa 3, lakini kulingana na venye mafundisho inavyoendelea, ninapata wingi wa maswali na ninapata ule msukumo, ninapata ile encouragement kwenyu mnaponipigia simu. Na nilisema hivi, ukinipigia simu nipigie tena na tena na tena, hata ukinikosa kwa siku 2 ama 3. Kwa mfano wale ambao wamenitafuta kesho, jana Monday na Tuesday na hata leo, ni vigumu sana kunipata kwa hizo siku 3. Monday, Tuesday na leo ni vigumu. Kwa hivyo unaponikosa, piga tena na tena na tena mpaka tupatane na tuongee. Na kuna ndoto nilisema ya kwamba wakati mwingine hazina maana ya kutafsiriwa. Ndoto yote ambayo unaiota kuanzia Saa 10:30 ya usiku ama saa 11 ya asubuhi, saa 10 ya asubuhi mpaka kitu saa 4. Hiyo masaa hata sijui nini unafanya kwa kitanda. Amka, wachana hiyo ndoto. Hiyo ndoto haina maana. Saa 11 asubuhi ni masaa ya kuamuka. Hizo ndoto hata ukinipigia simu nitashindwa kuitafsiri. Lakini ndoto ya saa 7, saa 8 na saa 9, zile ndoto ndio masaa za ulimwengu wa rohoni. Na nikasema hivi, hii ni swali ninajibu la mchungaji mmoja aliniuliza, ni masaa gani ya kuota? Masaa ya kuanzia saa 11 mpaka kitu saa 4 ya mchana. Hiyo masaa hauwezi kuota na hauwezi kuona maono, na hata kibibilia kimaandiko hakuna mtu ambaye aliota hiyo masaa. Kuanzia saa 6 mchana na kuendelea mpaka saa 9 mchana, hayo masaa inaitwa masaa ya trance. Sasa Kiswahili sijui lugha gani nitatumia. Kikuyu ni kama kuligeka, yani ni ile masaa ambayo hauko kwa ndoto, hauko kwa maono, na ni mchana na unaona yale mambo. Hiyo si ndoto na si maono, lakini ni Mungu anakusugumuzia, anakunya. Na hii sana sana inafanyika kwa wachungaji na wale watu wameitwa kuanzia saa 6 mpaka saa 9 mchana, kuanzia saa 10 jioni mpaka kitu 6 ya jioni. Hiyo ni masaa ya kutoa dhabihu, na hiyo masaa pia Mungu hutokea watu. Hiyo ni masaa ya malaika wa jioni, anaweza kukutokea wakati ule, na kuna uwezekano watu wengi waliwahi kutembelewa na malaika, walitembelewa katikati ya saa 9 mchana mpaka saa thenashara, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 ya usiku. Hapo hakuna ndoto unaweza ota. Hiyo inaitangwa masigaobwe. Unalala, unastuka ati saa 3 unasema uliota. Huwezi kuota saa 3 ya usiku. Hiyo ni masaa ya kupumzika, ndio mnakula hata saa 4. Lakini kuanzia saa 6, saa 7, saa 8 na saa 9, hiyo masaa 4 ndio masaa ya ndoto. Nimekujibu pastor, na wale wengine wameniuliza kuhusu masaa. Swali lingine niliulizwa, na ndoto ikijirudia mara mbili mara tatu. Last week nilijibu ile ndoto mlikuwa mnaniambia dream to be continued. Dream to be continued. Ukiona ndoto inatokezea hivyo, ni ujumbe wa Mungu ambao Bwana anakufuatilizia ili uutekeleze. Ni Bwana anakusukuma ili utende jambo. Na nikapeana mfano wa, hata sasa nitapeana mfano wa jamaa moja kwetu pale kanisani ambaye kila siku alikuwa anaona wakitembea na pasta wetu, na kila wakati anaona ati anamuona akiwa uchi anamvalisha nguo, anaona akiwa uchi anamvalisha nguo, na akaota zaidi ya mara 5. Nikamwambia hii inaonekana ya kwamba unaweza kufanya mambo mawili. Pasta huyu anaweza kuwa ako uchi kiroho, umufike na maombi, ama ako uchi kinguo, umununulie nguo. Sasa huyo jamaa akaniambia, pastor, mimi unajua mimi si intercessor, na jambo kile naweza fanya ni kumnunulia nguo. Jamaa akaenda akanunulia huyo pastor nguo saba, nguo saba za nguo mpya mpya. Na alipofanya hivyo, biashara yake ambayo ilikuwa imeanguka wakati wa corona ilikuja ikafunguliwa tena, na akaambiwa na mwenye nyumba, sitakulipisha hata kwa mwezi 6. Kwa hivyo yeye tunapoongea na nyinyi saa hii, atakuja kulipa nyumba yake mwezi wa 9. Aliambiwa renti yako utaanza kuilipa mwezi wa 9 mwaka huu. Akasamehewa deni iliyopita, na akapewa kitu tunaita grace period mpaka biashara yake iinuke. Kwa hivyo unapoona ndoto inajirudia, inajirudia, maana kuna kitu Mungu anataka ufanye. Ndoto ya kujirudia, kuna jambo Mungu anataka ukalifanye. Ninataka kurudia neno hili kwa sababu nilipolinena lilikuwa ni pale pale mwanzo, ndio nilianzia nalo pale mwanzo wa mahubiri yangu, na kwa sababu ya maswali yenu nyingi itabidi nirudie, maana nimeulizwa kwa nini mtu anaota. Ni kwa nini mtu anaota? Hiyo maswali ni nyingi sana. Kwa hivyo leo ujumbe wangu Ni kwa nini mtu anaota? Ujumbe wa leo, kwa nini mtu anaota? Kwa nini uote? Tunaingia katika kitabu cha Ayubu 33 and verses 15. Wacha hata nianzie mstari wa 14. Kwa maana Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hasikii. Busikiza, Mungu hunena kwa ndoto mara ya kwanza, mara ya pili, ijapokosa unapokosa kusikia. Jambo lingine, kile kinafanya uote ni kwa sababu Mungu amekunenea na njia nyingi ukakosa kusikia. Sasa huyu Mungu anatuma ndoto ikuje kwako. Ile ndoto inakuja ili kukukumbusha ujumbe ambao Mungu alikupea. Maana Mungu ananena moja na ananena mara ya pili. Kwa nini? Haya, anakunenea katika ndoto na katika maono ya usiku. Usingizi mzito unapokujia, katika usingizi kitandani. Kumaanisha aje? Hauwezi kuota ukiwa popote pale, unastahili kuota ukiwa ndani ya kitanda. Na ndio tulisoma katika kitabu cha Wahibrania ya kwamba kitanda chako lazima kiwe kisafi. Ndoto zingine tunaota ni kwa sababu tumelala kitanda ambacho ni najisi, kitanda ambacho kiko na masigaobwe. Mpaka ukilala lazima useme utatu. Ukilala lazima uamuke ukiwa umepiga duru. Maana kile kitanda umelala sio kizuri, kina uchafu wa aina yake. Maana Mungu hufanya vitanda vyetu kuwa madhabahu ya yeye kutunenea. Kwa hivyo wakati tumelala kitandani ni wakati wa Mungu kuungana na sisi na kutunenea. Na kwa hivyo hakikisha kwa kitanda chako umelala na nani, na ni nani huwaga analala kwa kile kitanda. Usiwe kila wewe ni mwanamke na kila John and Peter and Kim analala kwa kile kitanda na usherati mwingi. Kile kitanda chako utakuwa unaota ndoto za mapepo, utakuwa unanyongwa kila usiku. Maana yule ambaye mlilala na yeye ni mnyongani, ni mtu wa kunyonga watu. Hivyo basi utaota akikunyonga. Kwa hivyo angalia ni nani ambaye anaingia kwa kitanda yako. Na kwa wale ambao mmeshaoana, kitanda yako ni yako na mke wako. Hakuna mtu wako na ruhusa kukuja kwa kitanda yako. Hata pasta wako, hata nani, hata mama yako. Kitanda cha ndoa ni chenyu wewe mke na mume. Watu wengine hata kama ni nani wasidhubutu kulala kile kitanda. Hata kama ni mgeni, usimruhusu alale kitanda chako. Wacha atafute mahali pengine pa kulala, kama ni choo ama bafu ama varanda. Lakini kitanda cha wenye ndoa hakikisha ni yako na mke wako. Maana anapoingia pale ataacha maroho pengine ni ya divorce. Unakuta ni sister, ati kwa sababu sister yako mdogo amekuja ama sister yako mkubwa amekuja na mume wako hayuko, unamuita mlale na ndoa yako kwako kwa kitanda cha ndoa. We utakaa divorced, utatandikwa na mume wako. Kitanda cha ndoa kiheshimiwe kulingana na kitabu cha Waibrania. Hivi kwamba ndoto zako za ndoa siwe safi. Kuna mtu anaweza kulala kitanda chako kila wakati unakuta ni ndoto chafu chafu. Na sana kuna yule mtu aliniuliza, mbona pastor kila hata uliponiombea mpaka saa hii naotaga na ndoto za kuonana kimwili na wanyama fulani. Nao ninaweza kukuombea lakini kitanda chako kikoaje? Kwa mfano, niliomba na jamaa moja wa pale Kibera. Na kila wakati ananipigia simu na niambia, "Oh pastor, iko hivi." Mpaka nikarasimika kutoka Thika mpaka hiyo Kibera. Maana alikuwa anateswa na hizi ndoto za kuonana kimwili. Na nilipofika pale kuingia kwa nyumba yake, kile kitu niliangalia ni mapicha za wanawake akina Shakira, akina Wolopesa, wanawake wa kila aina wakiwa uchi. Nikamwambia hapa sasa zile pepo zinakutesa siko kwa hii mapicha. Na niliwasomea katika kitabu cha Ezekieli, picha ambazo ziko kwa ukuta zinaweza sababisha ndoto zingine usiote usiku. Huwezi kuweka picha ya Undertaker kwa bedroom yako alafu ukose kunyogwa usiku. Anateka ni akina nani? Ni wanyogani, ni watu wa wrestling, watakufanya vituko usiku. Huwezi kuweka picha ya mwanamke uchi usiku, ako na kapanti tu kadogo pale, alafu ukose kuota ndoto za kujamiana. Sitakuja. Safisha kitanda chako, wacha kutandika shuka ama sheet ambayo imechorwa vituko. Tafuta kitanda mzuri, hata kama kimezeeka, lakini kisiwe na vituko ndani yake. Na usiruhusu mtu yote kuja kulala kwa kitanda yako. Chunguza ni nani, ama akilala amuka, akiamuka akienda, takasa kitanda chako. Na kama kitanda ni kupewa, ulipewa. Kuna pastor alipewa kitanda, alienda nyumba yake ikafungwa, kwa hivyo akaenda akachangiwa vitu, akapewa kitanda. So kila usiku akawa anaota ndoto mbaya sana, mpaka anaingia fasting wakiwa na mke wake, wakiwa kwa fasting wanaota zile ndoto. Kumbe shida ili akanipata kwa mahubiri haya ya ndoto, akaniuliza, nikamuuliza kitanda ulitoa wapi? Kaniambia nilipewa, nilifugiwa nyumba last year, so nikakodishiwa nyumba na washirika na ma neighbors, alafu nikapewa kitanda. We, nikamuuliza kitanda ulipewa na nani? Akaanza kuniambia mahali kitanda kilitoka. Nikamwambia so shida sio nyinyi, shida sio wewe na mke wako, ni kile kitanda. Nikamwambia takasa kile kitanda, kiombe. Kwa hivyo weka kitanda chako kuwa wakfu, maana pale ndipo Bwana huwa anakutana na wewe. Kuna kitanda unaweza lala utoe roho ya usherati pale, na kuna kitanda unaweza lala utoe magonjwa. Ulale tu kitanda tu hivi, kesho yake utoe magonjwa. Kuna siku nilikuwa nimeenda Monday, nilienda Meru, nikalala kwa kitanda kwa hoteli. We, hey! Zile ndoto niliota jana na ile niliota usiku wa leo kukiamkia, mpaka ninashindwa nitaingia maombi ya siku gani ili niweze kusafisha mawazo yangu. Ninaota madoto za vita, ndoto zingine hauelewi, ndoto mpaka unashindwa utaanzia wapi. Hata mimi mwenyewe zinanichanganya, nashindwa nitatafsiri aje hizo ndoto. Now mstari wake wa 16 maandiko inasema hivi. Kwa hivyo kitanda katika ndoto, kitanda ni kitu cha maana sana katika ndoto. Wacha watu wakali, usiruhusu watu wakalie kitanda yako hata kama hauna kiti. Leta mitungi ama ndoo, wacha watu, unataka kila mtu akalie kitanda. Wanakaa pale mpaka wakiwa na vitu zao. Kwa nataka kusema wakiwa na hii mavitu za wa mama, lakini hapo sitaki kuingia. Lakini hebu imagine kitanda wale watu wanakalia, wanaacha maroho pale. Chunga. Kitanda ni madhabahu yako na Mungu. Na wale wameoana, kitanda ni madhabahu yako na mke wako na mume wako. Watu wengine wasihusike. Hata mtoto akifikisha miaka 13, miaka 12, wakiingia kwa bedroom yako lazima wagongagonge. Si wanakuja wanaingia venye wanataka. Verse 16. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yake. Bwana hutufundisha usiku. Saa hii nakufundisha mchana, ni mimi Benaya nakufundisha neno la Mungu. Lakini Bwana usiku ndio huwaga anakufundisha. Mimi ni pastor. Na mapasta wengi ambao wanahubiri unawasikia vizuri ni wale ambao huwaga wanafundishwa usiku na Mungu. Mungu anawatokea kwa ndoto, anawafundisha neno. Saa hii kuna ujumbe nyingi sana zimetolewa kwa ajili ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya kuna watu wengi wameota ndoto nyingi kuhusu Kenya na serikali. Na hizo ndoto kila mtu akiniambia ninaziandika, wananipigia TV na muendelee kunipigia wale mnaota ndoto kuhusu Kenya. Maana hizo ndoto zinatuonyesha aje si kuzuri, si kuseo, tikwega. Ndoto zile mnaota ni kubaya. As far as Kenya is concerned, na mahali tunaelekea kupitia ndoto zenyu zile mnaniandikia na zile mnanitumia, mpaka mnaniambia tutangaze kwa TV. Wacha nitangaze hivi. Kenya sio kuzuri. Hakuendelei vizuri vile kulingana na ndoto zenyu. Kwa hivyo tuinuke tuombe hivi kwamba Mungu akaleta neema hapa nchini Kenya. Kiangalia mambo nyingi ambayo inafanyika Kenya ilitangazwa Januari. Kwa hivyo venye mnaota kuhusu Kenya ndivyo kutakuwa. Kwa hivyo tuingie kwa maombi, tukatae haya mambo. Hii lockdown iliwekwa.
Ilikuwa imeonekana kwa ndoto na wale watu wako kwa TV. Wakanipigia simu wakaniambia, "Pastor, niliona kumewekwa sijui moto Githurai, sijui kumewekwa nini." Alafu akaniambia gani, watu zaidi ya watano. Nikawaambia kuko na lockdown, na ikakuja that very week. Nyinyi watu mnazungumziwa na Mungu, ni nyinyi hamjuangi. Si ati lockdown ilikujaga hivi. Mimi na wale watu ambao tunakuaga kwa TV ya Safina tulikuwa tunajua kuko na lockdown na tukawa tumejipanga. Kwa nini? Tunajua Mungu tuzungumzie kupitia ndoto. Verse 17, ili amuondolee mtu katika makusudio yake na kumficha mtu na kiburi. Ndoto inakujaga kukuondolea makusudio yako mabaya. Ukipanga jambo baya mchana, usiku Mungu anakuonya, achana na hii. Abimeleki alikuwa ameamua kuoa Sara mke wa Ibrahim. Usiku Mungu akamtokezea akamwambia, hiyo ni Genesis 20 verses 3. Usiku, Genesis 20 verses 3. Usiku Mungu akamtokezea Abimeleku akamwambia Abimeleku, wewe unakaa mtu aliyekufa kwa sababu ya huyu mke wa wenyewe. Chukua mke wa wenyewe, rudisha. Kwa ndoto alichukua Sara mchana, usiku Mungu akamzungumzia. Verse 18, yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni. Jambo lingine la kukufanya Mungu akuongeleshe na ndoto usiku, ili usitumbukie kwa shimo, ili usiingie kwa maafa mabaya. Kenya, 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 sikiza neno la Bwana. Zile ndoto tunaota sio nzuri, tijaga ona nini tikwega kumedhauka. Hizi zile ndoto tunaota ni za kuzuia Kenya isiingie kwa shimo. Tusipo, na ndio unaona wakati kuna venye kunainuka hivi, na Mungu anafanya korona inuke kidogo ili izuie mambo mengine isifanyike. Kwa hivyo wakati mwingi zile ndoto tunaota ni hivi kwamba tusiingie kwa shimo, ili familia yako isiingie kwa shimo. Februari kuna familia walikuwa wanaenda mazishi mahali, katoto kao kadogo ka miaka 4 kakaota, kakaambia baba, niliona ukipeleka Fielder Wish. Wao wanakuwa na Fielder. Kaambia baba, nilikuwa nakuona ukiendesha Wish. Wish ile ikaaguka ikagaagaa. Hey, mama akasema lakini baba anakuwaga na Fielder. Na kwa bahati tu msichana wao wa kazi akanipigia simu. Akaniambia, pastor, mtoto wetu ameota hivi na hivi. Hii ni kumaanisha aje? Nikamwambia ni kumaanisha kuna mahali wataenda na gari ya kuomba ambao ni aina ya Wish, na wakienda hawatarudi. So mzee akainsisti lazima waende. Mama na watoto wakachukua Uber. Mzee akachukua watu wao relative, wakaenda kwa mazishi. Na ikafika ni kurudi, na mzee akaenda akaambia mama, emo tikue toto tigokinya nitwagikinya. Mama akasema mimi hiyo gari siingii kwa sababu ya venye mtoto aliota na venye tulitafsiriwa ndoto. Walipokuwa wanarudi, ile gari ilienda ikakosa brake. Mzee pamoja na relative na rafiki wake kadhaa walivunjavunjwa vibaya sana. Na ninawapa juu mpaka sasa hivi wengine wao hawajatoka kwa hospitali na kuna wale walikufa. Walirudi kwa mazishi. Sasa yule mama ananiambia, pastor, ulituokoa kutokana na mabaya. Nikamwambia si mimi niliwaokoa. Hapana, ni Mungu alitumia mtoto mdogo kupata ndoto. Mungu akaongelesha mtoto wenyu mdogo ili msiingie kwa shimo. Wewe mama ukasikia, msichana wa kazi akasikia, lakini mzee hakusikia. Fuata mpaka venye watoto wako wanaotanga, maana ndoto zinafanya tusianguke shimoni. Jambo lingine ni kwamba na uhai wake usiangamie kwa upanga. Ndoto inakuja kukuondoa na mapigo, ili usipigwe, ili usipigwe kibiashara, ili usipigwe kifamilia. Ndoto huwaga inakuja kwanza. Kuna mtu hapa ndoto zenyu huwaga ninaziandika. Kuna mmoja hapa aliandika ndoto akasema, Pastor, mara kadhaa nimekuwa nikiota mume wangu akipigana na my father in law. Nikamwambia omba sana wasijipate kwa vita. Kaniambia, pastor, my father in law na my husband wanapendana sana, hata my father ndiye alinipeana kwa my husband, anamuitaga my son. Nikamwambia basi huo urafiki wao unakuja kufika mwisho, kuna vita itatokea, uombe sana. Aliambia pastor, hivyo umenitafsiria hiyo si ukweli. Hey, Mwishowe huyo mzee ilisemekana ameibiwa pesa, akasema ni saa nini ro, na vita ikaingia. Kwa nini vita iliingia? Huyu mama alikosa kusikia tafsiri ya ile ndoto. Kwa nini alikuwa ameota hivi kwamba asiingie shimoni? Nao na nyama ya mwili wake isiliwe na mifupa yake isionekane. Naam, nafsi yake inakaribia shimoni na uhai wake unakaribia kuangamizwa. Kwamba akiwapo malaika, verse 23 ndio namaliza nayo. Kwamba akiwapo malaika pamoja nawe, mkalimani. Mkalimani ni nani? Mkalimani ni yule anakukalimania ndoto. Mmoja kati ya elfu, wakalimani sio wengi. Kati ya wahubiri 1000, kati ya manabii 1000, mkalimani anakuwaga mmoja. Ukihesabu manabii Kenya 1000, mkalimani wa ndoto ni mmoja. Si mimi nimesema? Ni Psalms, ni Ayubu 33 verse 23. Kwa maana akiwapo malaika pamoja naye, mkalimani mmoja kati ya elfu, ili amuonyeshe binadamu yampasayo. Ndipo amuoneapo rehema na kusema, muokoe asishuke shimoni, mimi nimeuona ukombozi. Nyama ya mwili wake itakuwa laini kuliko ya mtoto, na siku za ujana wake simrudie. Angalia, ndoto inakujaga kukuondolea maafa, magonjwa na mambo machafu sana. Kwa hivyo unapoota ndoto, nimemaliza. Unapoota ndoto, si tu, sio fun, ndoto sio television. Tafadhali, ndoto sio WhatsApp, ndoto sio Facebook. Ndoto si mahubiri kama ina kuhubiria. Ndoto si kama ile mahubiri unaonaga kwa TV. Ndoto si kusoma Biblia. Hapana. Ndoto ni Mungu anakusugumuzia direct, bila kutumia malaika, bila kutumia pastor, bila kutumia nabii, bila kutumia maandiko. Ni Mungu mwenyewe anakuja kukuongelesha ili usiingie shimoni, ili mambo yako usiharibike. Na maana ya kuota ni hii, hauotaki venye unataka. Kuna mtu aliniambia, pastor, siku ya leo ulale uote uniotee. Utakaposikia mtu anakuambia akuotee, ujue huyo, ama mtu ati alikuotea, ujue huyo ni nabii wa uongo. Mtu hawezi kujisukuma akuotee, ama mtu aseme anaenda kukuotea. Ati thiĩ ũkome ũtuĩrie maũndũ. We, kuambia mtu aende alale achunguze mambo, hiyo ni ushirikina, huo ni uganga. Huwezi kulala uotee mtu. Wa Kenya tuache kuchanganyikiwa. Wacha kuambia mtu ate Pastor Benaya siwende ulale uniotee. Hatuotagi, hakuna mtu anaopendaga kuota na hakuna mtu anaotaga venye anataka. Bwana Mungu ndiye anafanyaga mtu aote. Wacha kuambia huyo mkolino hapo kwenyu, huyo mnabii ati alale aote. Wacha kupigia pastor wako mwambie ati alale akuote. Tikoma utuirie maundu makwa. Hii kitu kwanza inakuaga na Wakikuyu, nimeisikia sana Wakikuyu wakiniambia ati Benaya komai utuirie maundu makwa, unaniambia nilale nichunguze mambo yako kwa ndoto. Hiyo ni kunifanya muganga na mshirikina wa hali ya juu. Na unaweza fanya Mungu nini? We, hiyo si mzuri. Wacha nikuombe. Na kwa wale ambao mara nyingi mnanikosa kwa kupitia simu, unaweza kuniandikia message. Kikosa kunipata kwa simu, wewe niandikie message alafu nitakupigia. Wacha tuombe. Baba, katika Kristo Yesu, ninalishukuru jina lako, ninakuabudu sababu wewe ni mwema. Wewe ni Mungu unayetunenea kupitia ndoto na kupitia maono. Ninakata laini za ndoto za kishetani na ndoto za laini za kuzimu na ndoto za kaburi. Hizo laini zote ninakata katika Kristo Yesu. Na nena huyu mtu kawe msafi na atakasike. Katika Kristo Yesu naomba na kuamini. Next week ninakuja kukuletea ndoto za kutoka kwa kaburi, ndoto za kutoka kwa mauti na ndoto zinazotokana na mapepo. Hizo ndoto ndizo tutaangalia next week. Kwa nini? Kwa sababu kuna wale watu ambao wanahusikaga sana kuletewa ndoto za kuzimu. Na hiyo ndoto unaiona kama ni ya Mungu. Ndoto ni ya kuzimu, unaona kama ni ya Mungu. Na onyo, onyo kali, usiwahi kutenda kitu kilichotokana na ndoto kabla hauna uhakika kupitia neno la Mungu. Onyo ingine, Lazima naye kutafsiria neno lile, neno liwe na spiritual backup. Mungu akubariki hadi Thursday, hadi Friday, Saturday na Thursday, hadi Wednesday next week na Saturday next week. Mungu akubariki. Endelea kutazama Safina TV.